Kukamilika kwa stendi hiyo ni moja ya kiu kubwa wananchi wa Manispaa ya Moshi na Mkoa wa Kilimanjaro, hasa ikizingatiwa kuwa ujenzi wake ulianza tangu mwaka 2019 lakini ulisimama kutokana na sababu mbalimbali. Serikali ilihuisha mkataba wa ujenzi wa mradi huo mwezi Juni mwaka jana na mkandarasi CRJE East Africa Limited kuendelea na ujenzi ambao unatarajiwa kukamilika ifikapo Aprili 2026.
Mradi baada ya kuwa umesimama, tulirudi site tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2025, ambapo tulikuwa na kipindi cha mobilization ambacho kilikuwa ni kipindi cha mwezi mmoja, kilisha tarehe 21 mwezi wa 7, na mradi wetu ulikuwa ni mradi wa miezi 8. Kwa hiyo kutoka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 4 tarehe 20 2026. Kwa hiyo kwa kipindi hicho chote kazi zilizokuwa zimebaki kabla ya kusimamishwa kwa mradi ndo zinazoendelea. Mpaka sasa tumeshafanya kazi za nje kwa maana ya maeneo ya maegesho ya magari, kwa maana ya parking. Tumeshafika asilimia 60 za eneo hilo la nje, kwa maana tumeshafanya kazi za kushindilia eneo la parking, tumeshafanya blinding, tumeshamimina zege kwa maana ya ile concrete pavement, tumesha anza kuchimba na kujenga mifereji ambayo inapita kuzunguka lile eneo ambalo ni la parking. Kwa kazi za ndani zinazoendelea nimesema kuna kazi ya rangi. Kwa ujumla wa kazi yote ya rangi tumeshafika asilimia 25. Kuna kazi za upauaji zinaendelea ambazo zote pia tulianza baada ya kuwa tumerudi site. Mpaka sasa hivi tumefika asilimia 45 ya kupaua, kwa maana ya upauaji una awamu mbili. Moja ni kufanya kazi za steel structure kwa maana ya kutengeneza makenchi, kuyafunga, then baada ya hiyo itafanyika kazi ya kuweka mabati kwa maana ya kufanya roof covering. Kwa hiyo kwa kazi yote kwa ujumla tumeshafika asilimia 45 na sasa hivi tunaendelea na kazi hizo hizo za kufanya steel structure.
Mkurugenzi wa Manispaa ya Moshi Bi Mwajuma Nasombe amefanya ukaguzi wa mradi huo wa kimkakati na hapa anatoa maelekezo kwa mkandarasi kuhakikisha unakamilika kwa wakati uliopangwa.
Leo tuko na timu ya management ya Manispaa Moshi tukikagua maendeleo ya miradi mbalimbali hususan miradi hii mikubwa ya kimkakati ambayo tunaamini wanamoshi wanatamani kuona ikifika mwisho. Kimsingi tumekubaliana na mkandarasi na msaidizi wake, spidi yao wanayokwenda nayo haiendani na spidi ya maelekezo ya serikali. Leo ni tarehe 29, wamebakiza miezi miwili. Kazi zilizobakia kimsingi bado tunaziona ni nyingi. Kwa hiyo tumewaagiza wahakikishe wanafanya kazi na usiku, wafunge taa, angalau waongeze muda wa kufanya kazi hata mpaka saa 4 mpaka saa 6 ili kuhakikisha mradi huu ulete tija na ukamilike kwa mujibu wa maelekezo ya Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, ambao wakati tuna revise huu mkataba tulikubaliana mradi huu ukamilike na uweze kutumika kwa wananchi wa Moshi.
Na tumekubaliana kimsingi kwamba hatuhitaji tena kuongeza muda kwa sababu hii ni huduma ambayo inatarajiwa na wananchi kwa haraka iwezekanavyo. Na mimi na timu yangu tumemwahidi mkurugenzi kwamba tutahakikisha kwamba tunafika hapa kila siku na kuhakikisha kwamba zile kazi ambazo mkandarasi amezipanga kwa siku zinatekeleza ipasavyo kwa spidi inayotakiwa, lakini bila kuharibu ubora unaotakiwa.